Jinsi ya kusafiri nchi ambazo hazihitaji visa. Namaanisha dokumenti ambazo zinatakiwa uweze kusafiri wewe katika visa free country. Kwa sisi ambao tuna hold passport ya Tanzania, tuna fursa ya kuingia nchi 49 bila ya visa ukiwa umeshikilia passport yako na baadhi ya dokumenti ambazo nitaenda kuzitaja. Kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe, share, like kwa ajili ya video zangu ambazo nitaenda kuziachilia zinazohusiana na mambo ya safari. Mimi ni Jesse mwana wa Kiswahili. Watu wengi wameapply visa sehemu mbalimbali, Canada, Marekani, na wamenyimwa, na wengine wamekata tamaa. Sasa basi, kunyimwa visa Canada, kunyimwa visa Marekani, kunyimwa visa Uingereza kusikutishe. Bado unayo fursa ya wewe kusafiri kwenda mataifa mengine. Na pia nitaenda kuzitaja faida za kusafiri kwenda katika nchi za bure, visa free country, faida zake. Faida ya kwanza kabisa, unajijengea travel history. Kama haujawahi kusafiri sasa hivi, ubalozi kumekuwa na ugumu mno kutoa visa kwa watu ambao hawajawahi kusafiri. Yaani jinsi tunavyozidi kwenda mbele, hali inavyozidi kuwa ngumu Afrika, na balozi nazo zinaanza kuweka ugumu mzito wa kutoa visa kwenda kwenye mataifa yao, hususan zile balozi ambazo mataifa yao yana uchumi mzuri, wanakuwa wanaweka ugumu sana. Kwa hiyo sasa, faida niliyotaja hiyo ya kujijengea travel history, unaweza ukaenda ukasafiri visa free country yoyote ile ambayo wewe umeipenda kusafiri, na ukawa umeenda kule ukachukua video zako, ukachukua picha na ukaweka kwenye linki zako za social media, ukaweka kwenye Facebook, ukaweka Instagram, ukaweka kwenye YouTube, sehemu yoyote social media ambayo wewe upo, na baadaye zile ukaja ukaziatachi linki zako kwenye embassy kuonyesha kwamba wewe tayari umeshasafiri, hata kama ni visa free country, lakini tayari umeshasafiri, umeenda Singapore, umeenda labda Mauritius, umeenda Bahama, umeenda wapi, tayari umeshajionyesha kwamba wewe ulishapanda ndege ukaenda mbali na ukarudi, tayari umeshajengea historia. Cha pili, pia utaenda kuona fursa mbalimbali ambazo ziko kule ambazo kwenye nchi yako hakuna. Utakapotoka hapa kwenda sehemu nyingine ambayo wewe hujawahi kwenda, akili yako itafunguka. Utaanza kuona mambo mengine ambayo hujawahi kutarajia kuyaona na ukafunguka akili. Kwa hiyo kusafiri ni kitu kizuri sana ndugu zangu. Wale ambao wana matamanio ya kusafiri, msikate tamaa. Yamkini wewe katika familia yenu ndio wa kwanza unaotaka kusafiri. Kuna babu zako wamekufa, hawajawahi kwenda hata Kenya, hawajawahi kwenda, walikuwa Mwanza lakini hata Dodoma hawapajui. Kwa hiyo wewe ndio unataka kuanza kufungua milango, usikate tamaa. Jijengee historia ya safari kwenye hizi visa free country. Na pia faida nyingine, unaweza ukapata hela, unaweza ukapata hela, ukatafuta hela kule na ukaweza kupata hela nzuri. Kuna baadhi ya nchi nyingine ambazo ni visa free, zina uchumi mzuri na zina fursa. Unaweza ukaenda kule ukapata kazi na ukaongeza muda wa kuishi kule, ukapata kibali, ukaweza kujipatia hela ya kuweza kusaidia familia yako na kujisaidia wewe mwenyewe. Na pia ukapata hela ya kuweza kuapply visa kwenda nchi nyingine, yale mataifa unaoyataka wewe. Pia unaweza ukapata fursa za biashara. Kuna wengine wako nchi ambazo yani wengine wanazidharau. Wengine wako Omani, wengine wako Thailand, wengine si wako wapi. Lakini faida ya hizi nchi za Uarabuni ndio hazina hela nzuri, lakini ukiangalia kwenye mambo ya biashara, nchi za Asia zote kwenye mambo ya biashara unapata mshahara mdogo, Lakini unaweza ukajiconnect na watu huku ukatuma bidhaa na wewe ukaweza kuingiza kitu. Kwa hiyo hizo ndizo faida ambazo ziko katika nchi za visa country, free visa country ambazo wewe unaweza kuingia kama umeshanyimwa visa au hauna travel history na unataka kujijengea travel history au kwenda kutafuta hela ili uweze kupata hela ya kufanya visa application na kupata bank statement nzuri. Kinachotakiwa wewe ni kufanya research kabla hujaingia kwenye hiyo nchi. Angalia kazi, kama unataka kwenda kama kutafuta kazi, angalia kazi kule kwa foreigners zinakuwaje, angalia malipo, angalia na cost of living, na unapoenda kule usije ukaanza kupata shida. Turudi kwenye pointi yetu, tuangalie sasa dokumenti ambazo unatakiwa uwe nazo ili uingie katika visa free country ambazo ziko 49. Ingia kwenye Google na utaona visa free countries for Tanzanian passport holders. Dokumenti ya kwanza kabisa ni valid passport. Valid passport. Hiyo ni dokumenti ya kwanza. Kuna watu wengine wananitafuta hawana hata passport. Anakwambia mimi nataka kusafiri, unamwambia passport unayo? Anasema ah, passport sina, ndo nataka nianze mwafaka. Kwa hiyo cha kwanza, kama unataka kunitafuta, please anza kutafuta passport kwanza. Kama una ndoto ya safari, anza kupambania passport uwe nayo, weka passport mkononi, alafu ndo unaanza kuangalia hapa sasa, sina uwezo wa kwenda Canada, sina uwezo wa kwenda Marekani, niingie kwenye hizi nchi ambazo ni za visa free nikajitengenezee travel history. Kwa hiyo wewe kama una passport umekaa unasema nataka kusafiri, unaota mchana. Na dokumenti nyingine ambao unatakiwa uwe nayo unapotaka kwenda kusafiri katika visa free country, dokumenti nyingine ni hotel reservation. Ninaposema hotel reservation, ninamaanisha kwamba huo umesha hifadhi sehemu ya kulala, sehemu ya kufikia. Kwa mfano wale watu ambao wako pale boda kwenye migration airport utakaposhuka, hawatakuruhusu uende kama hawajui wewe unafikia wapi, hata kama ile nchi unaingia bila visa, lakini kama hauja buki hoteli, hauna hujui unafikia wapi, itakuwa ni riski kwako, wanaweza kakuzuia. Kwa hiyo wewe buki hoteli, angalia booking.com, tafuta hoteli, weka booking, na ukishapata confirmation ile karatasi kuwa nayo. Dokumenti ya tatu unatakiwa kuwa nayo, dokumenti ambayo ni ya tatu ambayo unatakiwa kuwa nayo ni proof of fund. Lazima uonyeshe kwamba unao uwezo wa kujihudumia ukiwa pale katika ile visa free country. Yes, ni visa free country, lakini pia uwe na bank statement at least. Usiende hivi hivi bure hujatoa vile bank statement. Kumbuka ile ni nchi ya ugenini, hauna shangazi, hauna mjomba, hauna rafiki, umeenda kama tourist, alafu unawaambia pale boda ya migration airport huna bank statement ya kuwaonyesha, watakurudisha kwa sababu watajua kwamba wewe kule utaenda kupata shida. Na dokumenti nyingine ya mwisho ambao unatakiwa uwe nayo ni go and returning ticket. Namaanisha returning ticket. Umeshaenda kule, lazima uwaonyeshe kwamba wewe unayo tiketi ya kurudia. Haimaanishi kwamba ile visa free country unavyoenda kule basi wewe usiwe na tiketi ya kurudia, unaonyesha kwamba wewe hutorudi. Yaani wale wameweka visa free country ni kwenda kwenye matembezi tu. Ukitaka kufanya kazi kule kuna sheria lazima uzifuate. Ukitaka kufanya biashara kule ubaki kule kuna sheria lazima uzifuate. Ila kama unataka kwenda tu kutembea, Basi unaweza lazima utoe returning ticket. Lazima hata kama unataka kufanya biashara, unataka kwenda kufanya kazi, lazima uonyeshe returning ticket kwamba unao tiketi ya kurudia. Baada ya hapo sasa ndio utaweza kuachiliwa kwenda kuingia kwenye hiyo nchi. Cha kuzingatia, kuna watu wanachagua nchi ambazo ziko mbali sana, ingawa ni visa free country. Kuna nchi ambazo ziko mbali mno, zimepita hata Marekani. Kuna hii nchi imeitwa Bahama, kuna Barbados. Barbados ni nchi ambayo iko mbali, lakini kuna watu wanakuambia tunataka kwenda, ingawa ni visa free country. Sasa angalia nauli unaotaka kwenda kule. Kwa mfano Bahama unakuta dola 3,700 go and return ticket, karibia milioni 7 kwenda 8. Bado hujajua kama utapata kazi kule, unaenda unatoa hiyo yote kwa ajili ya kwenda huko. Si kitu kibaya, kwa sababu unaenda kujijengea travel history kama una huo uwezo, lakini kama hauna huo uwezo, unaweza ukatafuta nchi nyingine ambazo hazina umbali sana na pia zina fursa. Kitu kingine pia katika hizo nchi ambazo unachagua wewe kwenda visa free country, lazima uangalie hiyo nchi inapiti hiyo nchi ili ufike kule unapita katika nchi ngapi. Kuna nyingine hauna shida ya kukonektiwa ndege, lakini kuna nyingine lazima ukonektiwe ndege. Kwa mfano labda unaenda huko Barbados, lazima ukonektiwe ndege, lazima utaingia kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo ni lazima uangalie kama naenda labda Barbados, unapoangalia kwenye tiketi ya ndege kuna vituo vingapi, kuna connection ngapi za ndege. Kama unapita katika nchi za Ulaya mbili, lazima uende kwenye utafute visa ya Schengen ya short stay, kwa sababu unapita pale. Kama ni nchi moja, lazima utafute transit visa ya kukuruhusu wewe kwenda kuconnect ndege pale. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuzingatia, na mambo mengine ni kuangalia upatikanaji wa kazi. Kama unataka kwenda kutafuta kazi kule, uangalie na mishahara na mambo mengine ambayo yatakusaidia. Kwa kumalizia hapo, usiache kusubscribe, kushare na kulike kwa ajili ya video zangu nyingi ambazo nitaenda kuziachilia zinazohusiana na mambo ya safari. Mimi ni dada yako mpendwa Jesse Vlog Swahili. Karibuni sana katika video yangu nyingine. Asanteni.